Na tuanze na habari zetu za kitaifa. Katika kikao cha 25 mkutano wa 15 katika bunge la 11, serikali imesema kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kifungu cha 11, askari polisi haruhusiwi kumpiga ama kumtesa mtuhumiwa wa makosa yoyote wakati akiwa mikononi mwao ama kituoni. Taarifa zaidi kutokea Dodoma ya Daniel Mkate inafafanua.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamad Masauni akijibu swali la Mohamed Juma Khatib wa Chonga ambaye alitaka kujua ni wakati gani polisi anapaswa kumtesa mtuhumiwa, amesema kanuni za kudumu za utendaji wa jeshi la polisi zinakataza na askari yeyote atakapobainika kumpiga au kumtesa mtuhumiwa huchukuliwa hatua za kinidhamu.
Kwa mujibu wa mwenendo wa makosa ya jinai pamoja na kuwepo na kanuni katika utendaji wa jeshi la polisi, bado jambo hili linaonekana kuendelea na ni sugu sana.
Ambapo askari yote atakapobainika kufanya vitendo vya kumpiga au kumtesa mtuhumiwa huchukuliwa hatua za kinidhamu ikiwemo kufukuzwa kazi na au kufikishwa mahakamani.
Aidha, serikali imesema itaendelea kutoa nyongeza ya mwaka ya mishahara kwa watumishi wote kadri uwezo wa kulipa utakavyoruhusu. Lakini hata hivyo, walimu hawapaswi kudai malimbikizo ya nyongeza ya mwaka ya mshahara kwa miaka ambayo nyongeza hiyo haikutolewa.
Ninapenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali itaendelea kutoa nyongeza ya mwaka ya mshahara kwa watumishi wote kadri uwezo wa kulipa utakavyoruhusu.
Wabunge wanaendelea kujadili mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambapo wizara hiyo imeomba kuidhinishiwa shilingi trilioni 4.9 kwa ajili ya sekta za ujenzi, uchukuzi na mawasiliano.